Niingie moja kwa moja, ni kweli kuna ikhtilafu ulama katika tarehe ya Zanzibar, tarehe ya kuingia Uislamu mwambao wa Afrika ya Mashariki kama ilivyosemwa, na nakubaliana na hilo, lakini katika ikhtilafu hizi utaona kwamba, na hili nafikiri ndio jambo ambalo limetuweka hapa, hili ndio jambo ambalo limetuweka hapa, tujue lini hasa Uislamu umeingia katika mwambao wetu wa Afrika ya Mashariki ili tutoke na mwafaka angalau. Hizi ikhtilafu, kuna baadhi wanasema Uislamu umeingia Zanzibar au Uislamu umeingia mwambao wa Afrika ya Mashariki karne ya 7, karne ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko hai. Lakini kuna wengine wamekwenda mbali katika hao waandishi wa historia wakasema Uislamu umeingia karne ya 9, ya 8 na ya 9. Lakini kuna wengine wakahama hapo wakasema Uislamu umeingia karne ya 12. Hizi ni ikhtilafu. Lakini sasa sisi wengine tumejitahidi kutafuta tafuta na kuangalia nini sababu ya kufika kwenye ikhtilafu hizi. Binafsi katika utafiti wangu nimegundua kwamba kuna mambo mawili ambayo ya msingi kabisa ambayo sisi tumeyasahau. Kwanza, kuna ile jiografia na majina ya East Africa wakati ule tunapozungumza Uislamu unaingia. Haya tumeyasahau, wala hatuyajui wala hatuyafuatilii. Watu wanasema Afrika ya Mashariki inaanzia wapi, inaishia wapi? Afrika Mashariki kila siku inakwenda inabadilika. Mwisho imeishia nchi tatu, mwisho imekuja sijui Somalia, ilikuwa Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ilikuwa wapi? Hapa ndio napotaka mimi nitembee hapa kuangalia haya majina, lakini kabla sijaanza kutembea hapo lazima tuwarudie hawa waandishi wetu wa historia. Waandishi wa historia, ukiwa unachukua degree ya kwanza mwaka wa pili, nafikiri kuna kitu kinachoitwa African Historiography. Ukisoma hiyo wanasema zimegawanyika katika sehemu nne. Kwanza kuna sehemu ya kwanza, kuna Greek Historiography, hiyo ya mwanzo. Alafu ya pili kuna Early Muslim Historiography. Alafu ya tatu kuna Colonialism Historiography, na ya nne kuna African Struggle for Independence Historiography. Lakini wanasema katika hizi nne, hizi za mwanzo Greek and Early Muslim, hizi ndio kidogo zina nguvu, yani wale waandishi wa historia wa Kigiriki waliokuja kaandika historia ya Afrika angalau wanaandika kitu soundable. Alafu na hao Waislamu wa zamani walikuwa wanaandika. Sasa hao Waislamu wa zamani walikuwa wanaandika, bahati mbaya sana watu wengi hawachukua reference kutoka kwao, na hao ndio waliandika mambo mengi. Lakini baadhi ya Wakristo na wakoloni waliweza kuandika na wakachukua pale. Sasa mimi nitatembea humu katika vitabu hivi angalau kidogo kwa muda wa dakika 10. Tukiangalia wale Greek historiography waliokuja mwanzo kabisa, kuna mtu mmoja anaitwa Claudius Ptolemy anaandika kitabu The Periplus of Erythraean Sea. Katika hichi kitabu yeye anaeleza mwambao huu wa Afrika Mashariki ya sasa. Wakati ule ilikuwa haitwi mwambao wa Afrika Mashariki, unaitwa Pwani ya Azania, the Azania Coast. Ilikuwa inaitwa Pwani ya Azania. Sasa kama tunataka kwenda kuangalia, na hii Pwani ya Azania inaelezea tangu karne ya 3 katika waandishi wa mwanzo, yeye Mgiriki aliandika Claudius Ptolemy tangu karne ya 3. Hii inaitwa Pwani ya Azania. Na hii Pwani ya Azania imetoholewa kutoka katika lugha ya Kiarabu hiyo, Al-Ajami, Pwani ya Ajamia, yani ya Persia. Baada ya huyu kuandika karne ya 3 mpaka maelezo yake yamekwenda kwenye karne ya kwanza mpaka ya 3 huku, lakini kufika kwenye hiyo karne ya 7 tu ambayo tunaizungumza sasa, hii pwani haikuwa inaitwa hii pwani ya Azania, angalau jina la Azania liliendelea kubaki. Hii ilikuwa inaitwa katika maeneo yote hayo, maeneo yote hayo yanaitwa Bilad Zinji, ni miji ya Zenji. Ndio pale sasa nakumbusha kwamba profesa amemtaja mtu hapa, alikuwa akiitwa Raja Al-Faruq wa Pennsylvania, Marekani. Huyu ni Mpakistani, alifanya tafiti hapa, ndio akatoa hiyo statement katika nakala zake, akasema kwamba Uislamu umeingia Zanzibar kabla haujaingia Madina.
Huyu ni Raji al-Faruq, na hizo nakala zake ziko pale katika chuo kikuu cha Pennsylvania Marekani. Ameandika hivi. Lakini kwa nini Raji al-Faruq amesema hivi? Sasa tunaangalia jiografia ya Zanzibar. Tuangalie wakati ule. Hizi zote zinaitwa biladi Zenji, miji ya Zenji. Sasa kama Raji al-Faruq anazungumza kuhusiana na Uislamu kuingia Zanzibar kabla ya Madina, tuangalie ili tutafiti ya maneno tuone ni kweli ama hiyo Zanzibar alikuwa akisema hapo ilikuwa ni hii Zanzibar hii ya leo, kwa sababu hata hii Zanzibar ya leo visiwa viwili vya Unguja na Pemba sio hiyo Zanzibar tulikuwa tukizungumza wakati wa kitu kinachoitwa Zenji Empire, sio hii. Hii Zenji Empire ilikuwa mpaka Somalia, Mogadishu, na hizi zote zinaitwa biladu Zenji. Na hizi biladu Zenji tumrejee sasa mtu mwingine, Al-Masudi kaandika kuhusiana na biladu Zenji katika kitabu Muruju Zahabi. Nenda pale katika kitabu hicho utakuta Muruju Zahabi anazungumza biladu Zenji. Hii miji yote inaitwa miji ya Zenji, maanake inatoka hapa mpaka Somalia. Kwa hiyo Raji al-Faruq alipokuwa anataja Uislamu kuingia Zanzibar kabla ya Madina, tuangalie maeneo haya kwamba Uislamu umeingia lini, kuanzia hapa tulipo katika visiwa hivi mpaka visiwa vya Mogadishu. Uislamu umeingia lini? Tuangalie. Lakini pia hivyo hivyo bahari iliyokuwa inatumika, maanake wale masahaba, sisi tunasema kwamba masahaba wametumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka wakimbilie Ethiopia, lakini walikuja kuingia hapa, hakuja kwa nchi kavu, waliingia kwa njia ya bahari. Bahari gani iliyokuwa inatumika? Bahari hiyo pia lazima tuitafute na tujue bahari gani. Sasa nenda katika kitabu Hindawi. Kitabu Hindawi ni kitabu kilichokusanya tafiti mbalimbali, kikatafiti maneno yaliyokuwa yanatumika, jiografia inayotumika, fizikia katika kipindi kilichopita. Katika Hindawi inaandika bahari iliyokuwa inatumika ambayo leo tunaita bahari ya Hindi, wakati huo inaitwa Baharu Zinji au Baharu Habshi, katika kitabu Hindawi. Sasa hivi ndio tumeviacha sisi, tunakamata yale ambayo wakoloni tu ambao wametupa, basi tunakamata. Lakini haya tungerejea haya, wala tusingeanza kupata shaka. Na hapa ndipo tutakapoanza kujua sasa na kupata dalili za kuona kwamba Uislamu katika mwamba wetu huu umeingia lini hasa, kweli karne ya 8, karne ya 9, karne ya 7 au karne ya 12. Kitabu Hindawi. Ndani ya kitabu hicho anasema Baharu Zinji wa Baharu al-Habshi al-Muhit al-Hindi. Hii ndio bahari kubwa ya Hindi hivi sasa. Ndio wakati huo inaitwa Baharu al-Habshi wa Baharu al-Hindi wa Baharu Zinji. Sasa hii miji ya Zenji ilikuwa wapi? Twende tumtafute tena mtaalamu mwingine. Huyu anaitwa Qasim ibn Hawqal, Al-Qasim ibn Hawqal, katika kitabu chake alichokiita Suratul Ardh anatuambia sasa hii miji ya Zenji ilikuwa wapi katika mipaka hii wakati huo. Yeye katika Suratul Ardh anasema biladu Zinji ma baina bahru al-Habshi wa bahru Zinji. Ukitaka kuupata hii miji ya Zinji, maana tungetembea humo wala tusingepata tabu, tusingepata tabu. Hii miji ya Zinji ma baina al-bahr al-Habshi wa bahru Zinji. Alafu ukienda katika kitabu chengine kinaitwa The Great History of Africa, kinasema kwamba hii baharu Zinji yenyewe imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna baharu Zinji Sufala wa baharu Zinji Hindi. Kwa hiyo lazima utembee humo ndio utapata kujua sasa kwamba maeneo gani tunazungumza. Sasa baada ya kujua hivi, lakini maneno haya pia vile vile kamwangalie Sheikh Yaqub Al-Hamawi katika kitabu Mu'jamu al-Buldan ameandika hivi katika kitabu Mu'jamu al-Buldan. Huyu ni Yaqub Al-Hamawi ameandika pia vile vile. Baada ya kuona haya, hebu sasa tuangalie masahaba wanakuja Ethiopia, tujikite huko. Hakuna, unajua tatizo letu sisi hatujasoma nini hayatu sahaba, maisha ya masahaba katika Habshi. Wameishi vipi masahaba kule wa Habshi?
Tungetazama, mimi najikita hapa hapa, namaliza dakika zangu 10 hapa hapa kidogo, tutazame maisha yao hapa. Maisha yao masahaba wakati ule Somalia, wakati ule Ethiopia. Ethiopia tunaita Habshi wakati ule, Habeshi. Lakini wakati huo tunaita Habeshi, nyuma ilikuwa inaitwa Aksam. Na Aksam ilikuwa imekusanya miji ya Eritrea, Djibouti na Ethiopia leo. Alafu kuna mji mmoja unaitwa Harar. Masahaba wakiwa pale Ethiopia hakukaa, walifanya dawa ya kwanza kumlingania yeye mwenyewe Ashama ibn Abjar an-Najashi alisilimu, na wakafanya msikiti wa kwanza ama kanisa la Orthodox la Ethiopia kuwa ndio msikiti wa kwanza katika misikiti ya Afrika. Huu ndio ulikuwa wa kwanza. Na yeye mwenyewe Najashi alipofariki amezikwa pale pembezoni mwa ule msikiti. Lakini mbali na hayo kuna masahaba 6 wamezikwa hapo hapo kwenye msikiti pembeni, wapo makaburi. Hii ndio maana tunasema tufanye bahthi, watu wanatakiwa waende wakaangalia maeneo, wakague, wasome tarehe al-Habshi, tarehe ya Ethiopia, tarehe ya Ethiopia, Uislamu Ethiopia. Sisi tumeisahau, tungejua hii basi haya maneno haya tusingezungumza hivi leo, tungekuwa tunajua. Katika tarehe al-Habshi hawa masahaba kwanza walikwenda katika mji wa kwanza kabisa wakaweka mizizi pale. Kuna mji unaitwa Harar. Huu mji hivi sasa unaitwa Maka ya Afrika kwa sababu masahaba wamekaa hapa. Hii ndio inaitwa Habshia wakati ule, na walikwenda Djibouti ambayo ni Habshi, sehemu hii katika mji wa Masawa, wakafungua msikiti wa kwanza wa masahaba unaitwa Masjidi Sahaba, uko pale Djibouti. Masahaba wenyewe wamejenga katika mji wa Masawa. Lakini ukiendelea mbele zaidi unakuja katika mji wa Harar. Mji wa Harar uko yani ni mwendo mdogo sana kutoka Ethiopia kuingia Somalia, yani ni sawa na boda pale ya Somalia. Harar pale ni kama skani. Ndio maana ukiingia Somalia katika mji wa Zeila kuna msikiti wa mwanzo unaitwa, huu msikiti wamejenga wenyewe masahaba katika Zeila, unaitwa Masjidi Qiblatain. Huu msikiti ulijengwa kabla kibla haijahamishwa kutoka Jerusalem kuelekea Maka. Kwa hivyo walivyohamisha ile kibla kutoka Jerusalem kuelekea Maka, msikiti huu ukahamishwa. Ndio maana ina kibla mbili, moja inageukia Jerusalem, moja inageukia Maka. Qiblatain, Zeila, Somalia. Sasa wakati huo, narudia tena kusema, Somalia wakati huo ni biladu Zenji, katika miji ya Zenji, yani ya Zanzibar Empire, Zenji Empire inazungumzwa wakati ule. Hiyo ndio tarehe iko hivyo. Sasa ukitoka Somalia unakuja Pate Shanga. Katika wale wanafanya excavation, kuna msikiti ambao karne ya 9 wamefanya excavation, wamekuta kuna kibla tena pia vile vile. Kibla ya moja inaelekea Palestine na kibla moja inaelekea Maka. Sasa Palestine, hii kibla ya Palestine ni nini? Utaona ni influence hii. Haya maneno nayasema hapa kutokana na ule uchunguzi na utafiti unaofanywa pale, ingawa akaja akahitilafiana kwamba akasema huu msikiti wa karne ya 9, huu msikiti wa karne ya 8, karne ya ngapi, lakini bado element za ule msikiti unaonyesha kibla cha Palestine na kibla cha Maka. Kwa nini iwe hivi? Palestine ilikuwa lini? Karne ngapi watu wanaangalia kibla Palestine? Unaona ni karne ile ile ya 7. Mbali zaidi, wakati wa Sayyidina Umar ibn Khattab aliwatuma watu kwenda Palestine, masahaba wanaojulikana kwa majina yao na kazi zao na ilmu zao, kwenda kupeleka dini Palestine na Damascus. Sasa hili kundi la masahaba ambalo wakati huu wa Sayyidina Umar linakwenda kule, ukimsoma Basil Davidson katika kitabu The Growth of East African Civilization, anaeleza katika ukurasa wa 35, anasema kwamba kundi hili sasa lilokwenda Palestine pamoja na Dameski Influence yao iliingia mwambao wa Afrika ya Mashariki. Maanake mpaka kufika karne ya 8 na ya 9, anaeleza Basil Davidson, mvuto wao tayari miji 35 Lamu, Pate, Mombasa, maeneo yote ya mwambao ule wa Kenya, miji 35 ya Waislamu ilikuwa imekwisha jengwa. Lakini mbaya zaidi, na kwa kumalizia mtu wa mwisho namaliza, yalipotokea machafuko ya vita vya Banu Umayya, baada ya machafuko yale Banu Umayya alitawala kule Abdul Malik Marwan alimtuma mwanaye Hamza ibn Abdul Malik Marwan katika utawala wa Abdul Malik Marwan alimtuma mwanaye Hamza ibn Abdul Malik Marwan aje hapa. Aliingia Kilwa na akaingia Zanzibar na maeneo mbalimbali kujenga miji. Alafu katika kitabu, rejea hicho kitabu zamani mpaka siku hizi, kinaeleza habari hizi. Kinasema yeye alikuja kufundisha elimu ya fiqh katika mwambao wa Afrika ya Mashariki. Kwa kuwa muda wangu umekwisha, basi niishie hapo. Inshallah mengine kama utapatikana muda basi tutachangia. Asalamu alaykum.
Asante sana Ustadh Hussein, una mengi na kama wenzetu wengine wana mengi, lakini nadhani kama ni utangulizi wa mada yako, bila shaka kutakuja na masuala baadaye, watakuja na comments, basi wakati ule unaweza ukaja ukafunguka zaidi zaidi ya hapo. Tunataka kila mmoja tumpe nafasi azungumze, alafu tena mengine atafuatia. Tunamkaribisha Sheikh wetu Sheikh Shami bin Athman kutoka Mombasa, Kenya. Naye ni mwanachuoni, ni hivi sasa miaka mingi sasa amekuwa amejikita kwenye mambo ya kihistoria. Tunamkaribisha naye atumie dakika zake vizuri. Tafadhali Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Nimesoma sura hii ambayo baadhi ya wanazuoni wanasema hata Suratul Fil na sura hii Quraish ni sura moja, si sura mbalimbali, baadhi ya wanazuoni kwa ile ilivyoshikana. Lakini tuache hapo. Lengo la kusoma hii sura ili nisiingie maneno yaliyozungumzwa huku wala huku, ni kwamba kulikuwa kuna rahalat za shita, kuna rahalat za saif. Wakati ule upepo ndio ulikuwa ukiwasaidia watu kusafiri, kwa sababu hakuna mashini. Wakienda katika shita, wakirudi katika saif. Sehemu nyingine wakienda katika saif, wakirudi katika shita, kulingana na mabadiliko ya upepo. Na baadhi yetu tumewahi kuona wale Waarabu ambao walikuwa wakija, Waarabu wa musimu kule kwetu waitwa hivyo, ambao mabomu yale yakijaa, alafu baadaye wakirudi. Hiyo ni njia moja kubwa ambayo ilisaidia uhusiano wa Waarabu na Afrika. Na Waarabu walipokuwa wakija huku mwanzo kabla, na inasemekana ni mwanzo kabla, yani wakati wa Ad na Iram ndio walikuwa wakija. Katika kuja kwao walikuwa wana malengo ya biashara, lakini walikuwa wana tabia ya kutangamana na wananchi, wana tabia ya kufanya biashara na baadaye kuoa Waafrika, mpaka ile dini ikaonekana kwamba hii ndiyo dini ya Mwafrika, mpaka wale ambao wao ni wathaniyin, ni watu wa kuabudu masanamu, wakaona ambao tumeelekea kushikana nao sisi ni hawa. Na mpaka sasa kuna kabila za watania kule kwetu ziko, nadhani na huku pia zitakuwa ziko, ambao yafuata dini ya jadi ya kuabudu mizimu na makaburi na masanamu, kitu kama hivyo. Hao mambo yao mengi yako Kiislamu, wakizika maiti huvishwa sanda, utahiri, huweka matanga, huangalia mwezi kila mwisho wa mwezi. Yani ile tabia ya wale mawathanijini ikawa zimeshikana na hizi tabia za Waarabu, ndio maana wakaweza kushikana na Uislamu moja kwa moja. Ama hiyo imeanza lini, ilikuwa siku gani, yamezungumzwa hayo, lakini ni kufahamisha tu kwamba chenye nguvu ni hiki cha kuonyesha kwamba Uislamu uko zamani na kuna uwezekano wa kuja huku kabla ya Madina. Kwa maoni, si mjadala, lakini maoni yale ambayo, na maoni ni mfano ule msikiti wa Shanga ambao umetajwa. Tahwilul qibla ilikuwa mwezi 17 Rajabu mwaka wa pili wa Hijra, yani baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio qibla kilibadilishwa. Kad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram. Na ni juzi juzi tu tumekwenda tena kwa mara nyingine Shanga kutembelea ule msikiti na huko na unaonekana. Sasa utakisi hapo mwenyewe uangalie katika mwaka wa pili wa hijra msikiti huko, je, ulijengwa lini? Ukipima tu kwa akili yako ulijengwa lini, alafu mwaka wa pili wa hijra ikawa ni utageuzwa, hautumiki tena, utatumika Al-Kaaba. Sasa hapo utapata kipimo cha ule wepesi wa kuja Uislamu. Haya yaliendelea, wenye biashara walikuja wakaonyesha tabia zao, na katika karne ya 15 ya miladi kulikuja kundi fulani kutoka Hadhramut, imekusanya watu 40. Kazi yao walikuja kufanya dawa, na ndio hao ambao waliteremka sehemu hizo za Somalia, wakateremka Barbara, na mmoja ambaye alikuwa mkubwa wao aitwa Abu Ibrahim Abu Zarbai. Ibrahim Abu Zarbai huyu alikuwa kufanya kazi na akaeneza Uislamu katika mwaka 1440 miladi. Kwa hivyo hapo alifanya kazi akasilimisha watu, na hii ardhi yote ilikuwa ikijulikana mwambao kwa majina tofauti tofauti, ilikuja baadaye. Sasa wakati wanaposema Sahel, huwa hakuna kitu Zanzibar, kuna kitu Kenya, kuna kitu Lamu, hakuna, ni yote yatangamanishwa moja kwa moja, ni jina moja tu, ni nchi moja. Haya yalikuja baadaye ya istimar, ukoloni ndio ukaleta vigawanyo, ikawa ile keki yagawanywa, kila mtu apewe kipande chake. Hapo ndipo ulipokuja huu ni hapa, huu ni hivi, huu ni vile, lakini hapo mbeleni kulikuwa hakuna zigawanyo kama hizi ambazo utaziona leo. Kwa hivyo hapo walipokuja hawa waliokuja kufanya dawa, na kuna wengine walitoka katika Madinatul Ihsa, katika mji wa Ihsa, wakaja mpaka hapo ili tukenda haraka haraka. Kuna watu wengine walitoka Hijaz, walitoka Hadhramut. Sasa hatuwezi kujua nani alikuja mbele ila kwa utafiti wa hali ya juu sana, na wote hawa walikuwa ala madhhabi al-Imam Shafi'i, ndio waliofanya. Sasa kama kuna kikundi kingine, lakini ni kikundi ambacho kilikuwa hakina uzito kuliko madhhab ya Imamu Shafi'i. Kisha kukaja kikundi kingine wakiwemo Al-Ahdal wakiwemo Ali Jamalul Layl, wakiwemo Ali Sagaf, wakiwemo Ali Fakhr al-Wujud, ambao wote hawa ni masharifu na ni watu wa kutoka Hadhramaut kwa wakati mbalimbali. Kwa hivyo ni Waislamu wote, kila mmoja alikuwa akifanya dawa tu kutilia nguvu ule Uislamu. Mmoja katika mustashriqin, mustashriqina ni wale wanaosoma Uislamu kuudhidi Uislamu, wanaoingia katika Uislamu kuutukanisha Uislamu, lakini asema inna kulla muslimin fil alami alislami huwa da'iya, kila Muislamu katika ulimwengu wa Uislamu yeye ni mwanadawa wa kuvuta watu kuingia katika Uislamu. Akasema mwisho, wale tujjar wanaofanya biashara wao wafanya kazi ya kuvuta watu katika Uislamu, na ndio watu wakaja karibu. Wengi waliokuja huku hata hawakukusudia kufanya dawa kuingiza watu katika Uislamu, walikusudia kufanya biashara, lakini ndani ya biashara yao ikawa wao tayari wafanya kazi ya kuwavuta watu katika Uislamu. Mfano wa Sharif Said mathalan, Al-Habib Sharif Said al-Bi wa Mambrui, yeye alikwenda kufanya kazi Uganda, akafanya biashara, akawa amefungua duka pale. Katika kufungua duka, yeye akawa mtu akija akinunua sukari kumpa majani bure, ukinunua kitu hiki wapewa kitu hiki bure, mpaka serikali gavana akamwita kumuuliza, wewe umekuja hapa kutangaza dini au umekuja kufanya biashara? Akamwambia, la, mimi nimekuja kufanya biashara, lakini mtu akitaka dini humpa. Sasa hii ndio ilikuwa akhlaq za Kiislamu anapokwenda, na mpaka leo anapokwenda Muislamu akifanya kazi hii ya dini. Wengine walifanya kazi nzuri ni sufiyini, masufi walifanya kazi kubwa, na ilikuwa hakuna wengine isipokuwa ni masufi. Kwa lugha ya kileo hawajiiti masufi, lakini walikuwa ni wao. Wao turuki zile ambazo kwamba zilikuja ndizo zilikuwa zikifanya kazi, na haikufanya kazi huku tu, na dunia nzima. Unafahamu kwamba Salahuddin al-Ayyubi ni sufi? Wafahamu kwamba Umar al-Mukhtar ni sufi ala tariqati Sanusia. Kwa hivyo hawa walikuwa na mchango mwingi sana katika kutangaza Uislamu na kupeleka mbele. Naam, nikimalizia kipande changu ni kwamba baada ya Uislamu kuonekana umeingia na unafanya kazi na watu wasilimu na Waafrika wameukubali Uislamu, watu weupe au wazungu au wa Europe walifanya chuki, na ambapo Uislamu haukupigana na mtu, haukuteta na mtu, ni zile tabia tu. Wakati watu watoa riba, wao wamekuja kufanya biashara, watoa kitu kwa kitu, hakuna riba. Mwafrika akapenda. Sasa alipopenda ikawa Uislamu umeenea, lakini katika mwaka 1497 ikaundwa safari ya kuja huku ikiwa na majahazi manne ndani ikiongozwa na Arrahala Vasco da Gama. Vasco da Gama ni mmoja ambaye anafikiriwa labda alikuja tu kama msafiri, lakini alikuja huku kwa lengo la kutangaza dini, na walipokuja huku aliwakuta watu tayari wanavaa kistaarabu, kwa sababu neno ustaarabu ni Kiarabu, istaaraba yastaaribu istiaraban. Kwa hivyo unaposema ustaarabu ni Uarabu. Sasa wakaja wakakuta tayari watu wavaa vizuri, watu akasema yule mmoja walikuwa na ukanda wakivaa katikati, baadaye wakipatika upanga au jambia. Mavazi ya sufi ambayo kwamba yalikuwa yakivaliwa na wale Portuguese, na huku wakakuta yako. Kwa hivyo hawakuja kutufundisha kitu, Walikuja tayari wenzetu Waarabu, wenzetu Waislamu wameshatufanya wastaarabu, na wao wakaja tu namna hiyo. Vasco da Gama alipoondoka, na kabla ya kuondoka akaitwa na mtawala wake aliyemtuma. Alipokuja baada ya kuweka watu wake wote wale mawaziri na watu wa serikali, akaja Vasco da Gama. Baadaye akatoa sanduku ambalo ndani yake kuna bendera kumkabidhi Vasco da Gama. Akampa bendera ya kitambara cha hariri ambayo kitambara chenyewe kina msalaba. Akamwambia, utakula yamini kwamba ukenda utautetea huu msalaba, ima upone au ufe. Sasa Vasco da Gama akachukua na akalaamini, akaja mpaka huku. Lakini sisi Waislamu hatukuwa na nia ya kupigana, hatukuwa na nia ya kuvutana. Na alipokuja huku pamoja na mwenzake, akaja baadaye na misafara ikaongezeka, ikawa sasa ni kudhili Waislamu na akatesa Waislamu, lakini Waislamu wakawa hujitetea. Pamoja na hayo, tarehe inapokwenda Uislamu unazidi kusonga mbele, lakini ni kila mmoja ajue wajibu wake, kujua kwamba sisi tuna haki ya kutetea Uislamu kwa amani, kwa umakinifu, kwa busara na kuisoma tarehe yetu, kwa sababu mtu kama hajui nyuma yake kwa namna gani, hawezi kujua mahali aliko, hawezi kujua kule anakokwenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uzuri wa mada yetu ni kwamba kila mzungumzaji anakwenda katika bahari zake na wote wapo katika lengo lile lile moja, na kwa sababu wanajaribu kuepuka kurejea maneno yale kwa yale ambayo tayari yamekwisha zungumzwa na watangulizi. Kwa hivyo tunakushukuru Sheikh Shami kutumia muda vizuri, na umezidi kutupa uchangamfu wa akili zetu tuzidi kutafakari namna gani Waislamu tokea kuleta Uislamu na akausambaza mpaka leo tukafikia, na vipi tumepigwa vita Uislamu katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki na mengineyo. Tuje tumkaribishe Ustadh Sultan ambaye yeye Ustadh Sultan Nasr Mansur, yeye anawakilisha upande wa Istiqama. Ndugu zetu wameshiriki kikamilifu na wao ili waweze kutoa na wao yale walionayo. Karibu Ustadh, tumia muda wako vizuri, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal hudhur al-karim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam.
Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kushiriki katika kongamano hili katika maudhui ambayo inahusiana na kuingia Uislamu katika mwambao wa Afrika Mashariki, hasa hasa katika maeneo ya Kenya na Tanzania. Maudhui hii nimeandika kwa ufupi sana kwa mujibu wa ule wakati au kile kipindi ambacho nimepewa kwa ajili ya kufanya utafiti ndani yake, lakini makala hiyo naweza nikaifupisha katika haya yafuatayo. Kwanza nitatoa tangulizi mbili muhimu sana. Tangulizi wa kwanza, nasema kwamba kwa mujibu wa tafiti mbalimbali ziko ishara nyingi sana na dalili za kuonyesha kwamba Uislamu umewasili katika maeneo haya ya mwambao katika wakati, yani katika muda wa mapema sana. Na hapo kuna dalili nyingi sana ambazo zimetajwa. Mfano, katika dalili hizo tunaangalia wanachuoni wetu wa Kiislamu ambao walikuwa wanatambulika kwamba ni buldaniyuna, ni wanachuoni ambao walitembelea katika maeneo tofauti ya Kiislamu kutaka kujua manake ile hadhara zao na kujua tarehe zao. Mmoja katika hao ni Ali al-Mas'udi ambaye katunga kitabu kinaitwa Muruju Dhahabi. Yeye alipofika katika sehemu moja ya Afrika Mashariki inaitwa Madagascar, akasema kuwasifu watu wa hao, akasema wa fiha khalaiqu min almuslimina yatawarathuha mulukun min almuslimina. Al-Mas'udi alikuwa ni muarrikh, ni mwanachuoni wa tarikhi, lakini pia alikuwa anatembea katika miji mingi kwa ajili ya kutaka kujua maana yake ile tarehe na jamii ya sehemu zile, na alikuwa katika karne ya 4. Sasa alipofika hapa Afrika Mashariki akaisifu Madagascar, anasema kwamba na katika mji huo kuna watu ambao ni Waislamu wanatawaliwa na wafalme katika Waislamu. Lakini pia mwanachuoni mwingine anaitwa Al-Idrisi ambaye katunga kitabu kinaitwa Nuzhatul Mushtaq. Yeye aliishi katika karne ya 6, akazungumza kuhusiana na Zanzibari, akasema wa ahluha akhlatun, na watu wanaoishi katika maeneo ya Zanzibar ni akhlatun, ni watu ambao wamechanganyika makabila yao. Walghalibu alaihim annahum muslimun, na aghlabu ya watu hao ni Waislamu. Hii ni moja katika dalili za kuonyesha kwamba Uislamu unaingia mapema sana katika mambao. Lakini pia kama walivyosema mashekhe na madaktari hapa, ya kuwa tukiangalia kuna athari nyingi sana, athari za majengo na misikiti ambazo zinaweza zikatoa pengine maelezo au dalili ya kwamba Uislamu ulifika mapema katika sehemu hizi. Katika kitabu kinaitwa Al-Hijrat al-Umaniya ila Sharq Afrika cha Sheikh Saidi An-Nu'mani, ambaye ni mmoja katika watafiti wa Omani waliokuja sehemu hizi wakafanya utafiti kuhusiana na safari za watu wa Omani katika miji hii ya Afrika Mashariki. Yeye anaeleza kwamba zipo tafiti zimefanywa na ikagundulika ya kuwa kuna msikiti katika sehemu za Pemba. Msikiti huo unakadiriwa kwamba umejengwa kabla ya miaka 370, kabla ya miaka 1370 ya Kiislamu. Pia anasema kwamba katika mji wa Pate uko msikiti ambao umekadiriwa ya kuwa umejengwa baada au kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 1320, na ishara nyinginezo nyingi ambazo ukisoma utaziona. Tayeb, tukiingia katika maudhui, kwanza nimependelea nianze katika mwambao wa Afrika Mashariki. Tunapozungumza mwambao wa Afrika Mashariki, tunakusudia maana yake ni yale maeneo ya Afrika Mashariki yaliyokuwepo katika fukwe za Bahari Hindi, ambazo sehemu hizi zinaanza kuanzia Mogadishu mpaka Msumbiji. Ni sehemu ambazo zinajumuisha Unguja, Pemba, Kilwa, Mombasa na Malindi na sehemu nyinginezo. Baada ya hapo pia nimezungumza katika bahthi hii kuhusiana na mahusiano ya mambao ya Afrika Mashariki na mataifa mengine. Kuwepo kwa mambao katika bahari ya Hindi na kuwepo ndani yake pepo za msimu, pepo za kasi na pepo za kusi na kaskazi. Hii imesababisha kupatikana mahusiano makubwa sana baina ya mambao ya Afrika Mashariki na mataifa mengine. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna mataifa mengi sana ambayo yalifika mapema sana katika mambao. Mfano katika mataifa hayo ni Warumi, Wahindi, pia Wafursi, pia watu ambao wanaitwa Washuria, Wasomari, Lakini pia Waarabu wamefika mapema sana katika maeneo haya, tofauti na vile ambavyo wanavyofikiria baadhi ya watu ya kuwa labda Waarabu walifika katika karne ya 17 baada ya kuingia Portugal na wakatawala sehemu hizi. Wakaja wale Waarabu kutoka katika nchi ya Oman kina Saif bin Sultani na wengineo kwa ajili ya kuikomboa Zanzibar kutokana na mikono au makucha ya watu hao. Lakini pia tunakuta manake tafiti mbalimbali ambazo zinaonyesha hivyo. Kwa kuwa Waarabu walifika, imesema kwamba walifika kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Mfano katika hao ni mwanachuoni mmoja anaitwa Bartolomeus. Bartolomeus huyu ni mmoja katika wanachuoni wa Kigiriki. Yeye alifanya bahthi akasema ya kuwa Waarabu walianza kufanya biashara katika mwambao kuanzia katika karne ya kwanza baada ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Yani ilikuwa tayari katika ile karne ya kwanza baada ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, tayari Waarabu wamesambaa, wameenea katika maeneo haya na wanafanya biashara. Tayeb. Baada ya hapo nikaingia katika kiini cha maudhui ambacho ni kuhusiana na kuingia Uislamu katika mwambao wa Afrika Mashariki. Hapa nikazungumzia nukta mbili muhimu sana. Ni lazima kwanza tufuatilie tujue, je, kuna misafara yoyote ile ambayo imeelezwa katika historia zetu za Kiislamu ya kuwa misafara hii iliingia mwanzoni kabisa baada ya kuja Uislamu? Hapa tunakuta kwamba zipo nukuu, japo kwamba sio nyingi, zimegusia katika maudhui hii. Mfano, wanataja baadhi ya maulamaa ya kuwa katika misafara ya mwanzo kabisa ni msafara wa khalifa wa dola ya Umawiya ambaye anaitwa Abdul Malik bin Marwan. Huyu alituma watu kadhaa kwa ajili ya kuja katika maeneo haya na kuanzisha vituo vya Kiislamu, na ilikuwa ni katika mwaka wa 77 Hijria, yani katika karne ya mwanzo ya Uislamu. Inasemekana kwamba katika maeneo hayo ambayo waliwakusudia watu hawa na wakajengwa katika zama hizo ni pamoja na Zanzibar, Mombasa, Malindi na Kilwa na sehemu nyinginezo. Msafara mwingine ambayo tunaupata katika vitabu vya historia, katika kitabu cha Al-Fath al-Mubin cha Ibn Zuraiqi na pia Tuhfatul A'yan cha Imam Salimi na wengineo katika rasuli mbalimbali wa tarehe, sawa ikiwa ni Waomani au si Waomani, wametaja wa kuwa msafara wa pili ambao umenukuliwa katika vitabu vya historia ni msafara wa watoto wawili wa Julanda ambao ni Suleimani na Said. Watoto hao walitokea katika nchi ya Oman baada ya kutokezea mashambulizi na vita baina yao na baina ya wale wa Iraqi ambao wanaitwa Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf alituma jeshi ambalo halipungui watu 40,000 ikiongozwa na mtu ambaye anaitwa Majaa bin Shaiya kwa kwenda kuwapiga vita watu wa Oman. Kwa hiyo hawa Saidi na Suleimani ambao ndio walikuwa watawala wakati huo, wakaona kwamba hawawezi kupambana na jeshi lile, wakakimbia, na ilikuwa ni katika mwaka wa 80 inasemekana wa Hijiria. Na kuna kauli ambayo kaitaja Mufti wa Oman Samahatu Sheikh Al-Khalili hafidhahullah, ambaye kafanya utafiti katika masala haya, yeye anasema kwamba ni katika mwaka wa 74 Hijiria. Na kauli hii pia kaitaja Juhainatul Akhbar Sheikh Said bin Ali al-Mughairi kwamba ilikuwa ni katika mwaka wa 74 Hijria, lakini watafiti wengine wamesema kwamba ni mwaka wa 80. Hawa watu hawa walikimbia wao na watoto wao na wafuasi wao ambao hawapungui watu 300, walifikia sehemu za Pate na Lamu. Zipo kauli kwamba walifikia Pemba, lakini watafiti wengi Wanapasisha kauli ya kuwa walifikia katika sehemu za Lamu na Pate, na pale walianzisha utawala, wakawa wanaongoza sehemu zile mpaka, yani inasemekana kwamba waliendelea kuongoza sehemu zile kwa karne tano, kwa muda wa karne tano inasemekana hivyo. Tayeb. Huu ni msafara. Msafara mwingine ambao pia unatajwa katika vitabu ni msafara wa watu ambao ni katika dhehebu la Zaidia. Msafara huu ulikuja katika maeneo ya Mwambao katika mwaka 122 Hijria, yani katika karne ya pili mwanzoni Hijria. Hao inasemekana pia walifikia katika sehemu za Mogadishu na wakawa wanatawala sehemu hizo. Pia katika misafara ambayo inatajwa ni msafara wa kabila la Al-Qurthi. Kabila hili lifikia katika mji wa Bahrain, katika nchi ya Bahrain, katika sehemu ambayo inaitwa Ahsa. Baadhi ya watafiti wanasema kwamba watu hawa asili yao ni Omani, inasemekana hivyo. Wengine wanasema kwamba sio Omani, kwa sababu kabila la Hurthi lipo Omani na lipo katika sehemu nyingine. Kwa hiyo ala kulli hal, watu hawa pia walifika katika sehemu za Mogadishu katika karne ya 4 mwanzoni. Pia katika misafara ambayo iliyotajwa ni msafara wa Washirazi, msafara wa Washirazi ambao hawa ni watu walikuwa wakiongozwa na mtu ambaye anaitwa Al-Hasan bin Ali. Walikuja katika sehemu za Kilwa katika karne ya 4, katika sehemu hizo na ikawa wanaongoza katika sehemu hizo. Kwa hiyo hapa nimetaja misafara mingi ambayo inaelezwa katika vitabu. Sasa tuje katika maudhui, ni nani ambao walioleta Uislamu katika mwambao? Kwa ufupi, maudhui hii hatuwezi kukata tukataja dalili qat'i ya kukata ya kusema kwamba ni watu fulani ndio ambao walioleta Uislamu katika maeneo haya, kutokana na uchache wa nukulu ambazo zimekuja katika masala haya, lakini pia kwa sababu wanachuoni wetu wengi ambao waliishi katika maeneo haya walikuwa ni watu ambao hawakufanya ihtimamu ya kuandika tarehe yetu ile ya Kiislamu, kwamba ilianza vipi na nani ambao labda ni wa mwanzo waliokuja wakaleta huo Uislamu. Hili ni jambo gumu sana kulipata katika vitabu. Utapata tu kwamba ni tafiti na kuna mgongano mkubwa wa kirai katika hili jambo. Mfano, katika kauli ambazo zimetajwa kama mashekhe walivyotaja hapa, ipo kauli ya kwamba Uislamu uliingia katika sehemu hizi katika zama za khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ipo kauli hiyo, lakini ni kauli ile ambayo haina uthibitisho wa yakini, uthibitisho wa kitarehe kwa kufuatilia katika masadiri, katika vile references zetu sisi Waislamu katika tarehe. Jambo hili si rahisi kuliona ya kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika zama zake alituma watu wakafika sehemu hizi.
Nakupa dakika 2 za upendeleo.
Lakini pia katika kauli hizo ni wakati wa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, pia kauli hii haikupata ushahidi wa kutosha. Pia kuna kauli ya kuwa ni katika zama za huyu Abdul Malik bin Marwan ambaye tumemtaja kwamba alituma watu wale ambao aliwaleta katika sehemu hizi ndio ambao walioeneza Uislamu, inasemekana, na hii ilikuwa katika mwaka wa 77, na huu ni msafara ambao ni mashuhuri katika vitabu. Pia wengine wakasema ni wale watoto wa Julanda ambao walifika katika sehemu za Pate na Lamu ndio ambao walioleta Uislamu. Na kauli nyingine ambayo kauli hii inawezekana ikawa ni aqrab ila sawabi, ikawa pengine ipo karibu zaidi ya kuwa ndio kauli labda ina usahihi kuliko kauli nyingine, ni kauli ambayo kaitaja Sheikh Bashir ya kwamba wale maswahaba ambao waliokuwa katika zile sehemu za Habasha ambao walikaa katika maeneo yale kwa muda wa miaka 15 na wengine wasema kwa muda wa miaka 16. Yani wako baadhi yao walirudi Madina, lakini kuna wengine walibakia pale pale kwa muda mrefu mpaka katika mwaka wa 7 baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika vita vya Khaibar, ndio baadhi ya wale waliobakia wakarudi katika mji wa Madina.
Sasa haiwezekani kwamba masahaba wakabaki pale Habasha tu peke yake. Bila shaka inawezekana ikawa walitoka wakaja katika maeneo mengine ya karibu, na sehemu ambayo kuna uwezekano mkubwa kwamba masahaba hao walifika ni sehemu ya Lamu inasemekana, kwa sababu ziko athari ambazo zimegundulika, ambao ni msikiti wa Shanga kama ulivyotajwa. Msikiti huu umeonekana kwamba kibla chake kinaelekea Baitul Maqdis, Palestina. Ikisha pia umeonekana kwamba ni msikiti ambao hauna mihrabi. Ikisha hawa ambao waliofanya jambo hili ni watafiti na ni wataalamu. Inasemekana kwamba utafiti huu ulifanyika katika mwaka 1985, ulifanywa na Profesa Mark Hutton na wengine katika maprofesa ambao wanashughulikia mambo hayo ya kiathari, wakathibitisha ya kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwa Uislamu uliingia katika maeneo haya mwanzoni kabisa katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Shukran jazilan Ustadh Sultan. Mtaniona nimekuwa kidogo nampendelea kwa sababu ni vijana hawa, pengine wana harara na mengi nataka tuwasikie. Tumempa dakika kama 3 za upendeleo. Sasa tumsikilize mhadhiri wa mwisho katika kongamano letu katika kuwasilisha mada, lakini baadaye tutaweza kupata comment mbalimbali na taaliqat. Ustadh Ali Khamis tumemweka mwisho kwa sababu ndio mwenyeji. Yeye huyu ni mtendaji mkuu wa kituo cha tarehe ya Uislamu na wanavyuoni Afrika Mashariki ambao ni waandazi wa hili kongamano. Kwa hivyo alipewa kazi na uongozi kwamba afanye tafiti yake na awe huru katika hilo, aje awasilishe. Kwa hivyo tumsikilize naye upande wake kasema nini, kisha tuweze kuingia sehemu ya pili. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sogeza karibu mikrofoni kama hivi.
Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nashukuru kupewa nafasi hii nami kutoa mchango wangu katika kongamano hili la juu ya kuingia Uislamu mwambao wa Afrika Mashariki. Ni kwamba tupo tukijadili ni lini Uislamu uliingia Afrika Mashariki. Nikiingia katika mada moja kwa moja, kwa mujibu wa utafiti wangu ni kwamba nilipata nadharia tano ambazo nilizikusanya katika utafiti wangu. Nadharia ya mwanzo inasema Uislamu uliingia Afrika Mashariki kwa kupitia Ethiopia. Kutoka Ethiopia ukashuka ukatufikia katika maeneo yetu. Nadharia ya pili ni kwamba uliingia Uislamu katika maeneo haya kipindi cha Uthman ibn Affan, ambapo hapo katika wahadhiri waliotangulia wameongeza nadharia nyingine kwamba Uislamu uliingia katika kipindi cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Nadharia ya tatu ambayo nilikuta katika utafiti wangu ni kwamba inadaiwa Uislamu uliingia Afrika Mashariki katika kipindi cha Abdul Malik ibn Marwan kwa kupitia watoto wawili wa familia ya Julandi mnamo mwaka 75 86 Hijiria. Nadharia nyingine ya nne nilikuta ni kwamba walioleta Uislamu hapa Afrika Mashariki ni msafara wa Kishirazi ambao unakadiriwa kwamba ilikuwa mwaka wa 3 Hijiria, karne ya 3 Hijiria. Nadharia ya tano ya mwisho ni kwamba kwa mujibu wa utafiti wangu nimekuta Uislamu ulikuwa tayari ushaingia maeneo haya ya Afrika Mashariki mwaka wa 132, ulikuwa tayari umeshakuwa na nguvu katika maeneo haya. Wasomi waliotangulia nyuma yangu wameeleza kwamba kuna mtafiti mmoja ni mwanajiografia wa Kiislamu anaitwa Abu Hasan al-Mas'udi. Ameeleza katika kitabu chake Muruju Dhahabi kwamba yeye alisafiri kutoka zake Omani akaja mpaka katika kisiwa kimoja. Katika kitabu hicho, hiyo sehemu aliyofikia aliita kama ni Kambal. Akaeleza mazingira yaliko kisiwa kwamba aliwakuta watu Waislamu na kuna ufalme wa Kiislamu.
Lakini kuna tahdid madhubuti ambayo ameiweka kwamba kuna tukio lilitangulia nyuma kwamba kuna Waswahili wa zama hizo waliweza kufanya mapinduzi kuwapindua Waswahili ambao ni Waislamu wa zama hizo, waliweza kuwapindua Waswahili waliokuwa wakiabudu masanamu katika kipindi hiko. Akaweka tahdidi kwamba muda huu ulikuwa ni kipindi cha kudondoka Umawiyina na kusimama Abbasiyin. Tukirudi katika maraji tunakuta kwamba kusimama dola ya Abbasia na kudondoka dola ya Umawiya ilikuwa ni mwaka 132 Hijiria. Kwa hiyo mpaka mwaka 132 Hijiria ilikuwa tayari sio Uislamu unaingia katika maeneo haya ya Afrika Mashariki, bali Uislamu ulishakuwa tayari umeingia Afrika Mashariki. Sasa swali linakuja, ni nani aliyekuja na Uislamu Afrika Mashariki? Ni swali ambalo linakosa majibu. Nafikiri watu wote waliotanguliza hapa mada, hakuna mtu yeyote aliyesema kama ni fulani ndio aliyokuja na Uislamu katika maeneo haya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo basi tukijengea hoja hii kwamba Uislamu ulikuwa tayari mwaka 132 ushaingia katika maeneo haya ya Afrika Mashariki, tunaweza tukasema kwamba hupo uwezekano Uislamu uliingia katika kipindi cha miaka 80 au 100 wama ila ghairi dhalika, kwamba Uislamu ulikuwa tayari. Almuhimu kwamba mpaka mwaka 132 ulikuwa tayari ushakuwa na nguvu kiasi kwamba kuweza kusimamisha mamlaka yake na kuangusha utawala waliokuwa wakiabudu masanamu zama hizo. Baada ya kuona kama hii nukuu kwangu ina nguvu na ndio nukuu pekee niliyoipata ambayo ameandika mwanachuoni huyu Abu Hasan al-Mas'udi, yeye mwenyewe ameeleza katika kitabu chake kwamba mara yake ya mwisho kuwepo katika maeneo haya ilikuwa ni mwaka wa 304 Hijiria, ndipo alipofunga msafara kutoka zake hapa kurudi kwao. Kwa hivyo tukitizama tunaona kwamba kuna ukaribu fulani kutoka mwaka 330 mwaka 132 mpaka kipindi cha yeye amekuja hapa na kufanya msafara. Kwa huko uwezekano alipewa taarifa au aliona, na bila shaka aliona ule ufalme uliokuwepo pale uliokuwa ukiendesha mamlaka siku zile na kupata taarifa za kutosha lini ulikuwa umesimama mamlaka hiyo. Baada ya hayo, nadharia nyingine nilizokwisha kuzitaja, nikakuta kuna masuala mengi ambayo siokuwa na majibu. Mfano, nadharia kwamba Uislamu ulitokea Habasha kupita huku kwetu. Hakuna shaka wala hakuna anayepinga kwamba Uislamu uliingia mwanzo Habasha kuliko Madina. Hili hakuna anayepinga. Riwaya thabiti katika kutubu siyar wa tarikh. Lakini mushkila unakuja ni namna gani ulitoka pale Habasha kuja maeneo ya kwetu. Hii ni mushkila. Kwa sababu gani? Tukirudi katika vitabu vya sira na tarehe tunakuta hawa waliokuja hapa Habasha idadi yao imeandikwa, walikuwa watu idadi fulani, majina yao yameandikwa, bali mpaka baadhi ya matukio yaliyokuwa yameyatokea yalikuwa yameandikwa. Huyu hapa Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anazunguka zunguka mtaani, siku moja akakamatwa na mamlaka ya Ethiopia. Mwenyewe anasema akaonga dinari 2 ndio akamwacha huru. Kwa hiyo ina maana kulikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa hakuna uhuru ule ambao wao walikuja pale kupata hifadhi na sio kutangaza dini. Hii riwaya amepokea Abubakar ibn Abi Shayba na Abdul Razzaq na Baihaqi. Lakini pia tunakuta kwamba mpaka familia zilizokuja pale Habasha, familia ambazo wamekuja na wake zao waliofanikiwa kupata watoto Habasha, kwenye vitabu vya sira wameeleza. Waliokuwa wameondoka pale bila watoto kwenye vitabu vya sira wamefanyaje? Wameeleza. Mpaka msafara wa mwisho kuondoka Habasha pia wameeleza. Kwa hiyo inakuwa ni mazingira magumu kuthibitisha kwamba Uislamu ulipenya kudondokea katika maeneo ya kwetu kwa kupitia njia ya Habasha. Nadharia ya pili ni kwamba Uislamu uliingia kipindi cha Sayyidina Uthman ibn Affan. Naam, Sayyidina Uthman ibn Affan alifanya biitha nyingi za kijeshi kwenda kutangaza Uislamu na kwenda kupambania Uislamu katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tukirudi katika vitabu vya tarehe tunakuta hili nalo gumu kuthibitisha. Sayyidina Umar ibn Khattab kwa upande wake alimtuma Abdul Alqama ibn al-Mujazzat al-Mudlaji aje katika maeneo haya ya Habasha. Ametarjumiwa na Al-Hafidh ibn Hajar Asqalani kwenye Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Huyu bwana alikuja yeye na jeshi lake. Kwa bahati mbaya walipofika, walipokuwa wanavuka kwenye bahari al-Ahmar wakazama wakafa wote. Umar ibn Khattab akaazimia kutotuma kundi jingine lolote la kuja huku Afrika Mashariki, na hakuna. Wamedhalika kusema kwamba ulikuja Uislamu kipindi cha Uthman, Umar ibn Khattab inakuwa Mtihani kuthibitisha kitarehe kama vile kipindi cha Sayyidina Uthman ibn Affan. Tukirudi tena tukitizama nadharia nyingine ambayo nimeifanyia utafiti nikaikuta ina mashaka, ni nadharia kwamba Uislamu uliingia Afrika Mashariki kipindi cha Abdul Malik ibn Marwan. Kuna nadharia mbili kwamba inawezekana Uislamu uliingia Afrika Mashariki kwa kupitia watoto wa Julandi, Suleimani na Said. Mimi nilikuta kitabu cha mwanzo ambacho kimeandika tarehe hii ni Tarehe Ahlul Umman. Mtunzi wake tabana hajulikani ni nani. Lakini pia mhakiki wa kitabu kile Bwana Said Abdul Fattah Ashur amefariki mwaka 19, amesema kwamba uko uwezekano kwamba huyu mtunzi wa hiki kitabu alikuwa hai mnamo mwaka 1741. Baada ya mimi kurudi katika baadhi ya vitabu nikakutana na kitabu cha Tarikh Ibn Asakir mujallad wa 21 tarjuma 2535. Wametarjimiwa hawa watoto wawili Suleimani na Said. Wallahi hawa watu wamekuta walishafariki huko huko kwao kabla hawajaja katika maeneo ya Afrika Mashariki.
Utulivu, utulivu kidogo, ndio faida ya kupata taarifa mbalimbali, tumo ndani ya kusikiliza. Tuendelee.
Naam, tukirudi tunapata tuna nadharia nyingine ambayo inasemwa ya Shirazi ambayo ni nadharia ya mwisho mimi kuikusanya.
Vijana tulizaneni kwa samieni, vijana utulivu. Naam, endelea.
Nadharia kwamba Uislamu uliingia Afrika Mashariki kwa kupitia Washirazi, kwa kupitia maboti mawili mawili saba, wengine wanasema almuhimu kila mmoja anasema la kwake. Tukifanya uhariri wa ndani tumekuta kwamba kweli kulikuwa kuna mamlaka ya hawa watu wanaotajwa Hassan ibn Ali Shah walikuja kwa Afrika Mashariki. Lakini tukitizama katika kitabu cha Bwana Muhyiddin Qahtani alieleza kwamba walipofika hapo Kilwa hiyo karne ya 3 Hijiria walipokewa na Waislamu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Uislamu ulikuwa tayari ushafanyaje, ushaingia, na ndio maana akapokewa na Waislamu. Haiwezekani kwamba anayeleta Uislamu anapokewa na Waislamu. Baada ya kufuatilia kwa kina ni kwamba tumepata bahthi ya mfalme wa sharika moja ya falme moja ya dola ndogo ndogo zinazounda Imarati al-Arabia al-Muttahida Sharika pale, Bwana Sultan bin Muhammad al-Qasim ana kitabu chake kinaitwa Tarikh Siratu Salatini Kilwa. Amefanya uhariri kwa mujibu wa nyaraka alizopata yeye. Alienda Uingereza katika maktaba yao akapewa nyaraka nyingi za kuweza kufanya utafiti wake, akagundua kwamba huu msafara ulikuwa ni mwaka wa 663 hijria, na 63 Hijiria ndio waliokuja. Ina maana kwamba Uislamu ulikuwa ushakuwa muda mrefu sana. Baada ya kupata hivi, na mimi nikajitahidi kidogo kuona kwani kulikuwa kuna nini. Taban tunafahamu kwamba maeneo ya Waislamu katika kipindi hicho cha mwaka 600 Hijiria kulikuwa na Wachina wa Mongolia walikuja walivamia katika maeneo ya Waislamu. Walipokuja hapa katika eneo la Shirazi waliwakuta kuna ufalme mmoja anaitwa Selgariyuna Latarika. Walipofika hawa Watatari, wale wafalme wakawaambia, sisi hatutaki vita, karibuni, sisi tuko tayari kwa lolote mtalotaka, sisi tutafanya. Ina maana Matatari wakawaacha pale wakiwa salama. Kwa baadaye kupita, akaja yule mfalme aliyewakaribisha, akaja mwingine anaitwa Muhammad, akaja mwingine anaitwa Saljuki. Baadaye akaja binti wa kike anaitwa Abshi Khatun. Alipofika huyu binti wa kike, jamaa wa Shirazi hawakukubaliana naye, ndipo alipopanga mapinduzi ya kumpindua huyu binti wa kike, akakaa kwa Bwana Ali ibn Hassan. Yeye alikuwa umri wake umeenda, hakukaa muda mrefu akafariki. Baada ya kufariki akaja mwanawe Ali. Ali anakaa katika madaraka, anasikia tayari bwana Tatari amehamaki kwamba ule utawala uliomkaribisha yeye pale bila mapigano yoyote na kusalimu amri kufanya anachokitaka yeye pale umeondoshwa katika njia ya kupinduliwa. Akatuma jeshi jingi sana kwenda kuumaliza utawala wa Ali. Wakakimbia, lakini hawakuwahi kufika mbali. Wakakutana majeshi mawili wakapigana. Bwana Hasani akauliwa pale, mwanawe akachomoka, yeye na familia yake na baadhi ya uzara na mauzara wake wakakimbilia katika kisiwa cha Dele. Walipofika pale wakauliza wazee, mnataka nini? Akasema bwana, sisi tunataka kwenda kwenye hija. Maana wanajulikana wakikaa hapa mara wamekuja na ukorofi wao. Wakaachwa mpaka ulipofika Dhulqaada, wakaandaliwa majahazi 9 waelekee Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Hata walipofika Jidda wakapigwa na dharuba, hakuna jahazi iliyopata kutia nanga Jidda isipokuwa jahazi moja. Wao ndio wakaja kudondokea huko mnamo mwaka wa 636. Ina maana tukitizama kwamba nadharia zote zilizobakia zina maswali ambayo sio na majibu. Waweza bora tushikamane kwamba tuseme Uislamu ulikuwa tayari ushaingia na ushapata nguvu mwaka wa 133 na 32 kuliko tukimtafuta nani alioleta Uislamu. Kwa hiyo hitimisho langu ni kwamba tujitahidi tufanye bahthi ya kuweza kujua ni lini Uislamu uliingia, kwa sababu bahthi yangu ni bahthi ndogo, ni bahthi iliyochukua muda mdogo. Ina uwezekano kwamba yako maalumati ya zaidi ya hapa tukastafidi zaidi. Kwa hiyo mpaka hapo niseme nami nimalizie hapo. Nashukuru.